Yani tukishinda goli nyingi watasema bahasha, tukishinda goli chache mechi ngumu. Yani sasa sijui inakuwaje, lakini wana Yanga tusitoke katika mstari, tuendelee kuisupport Yanga kwa mechi ambazo zinakuja, tujiandae kurudi Dar es Salaam. Tuna mechi tarehe 30 dhidi ya KMC. Amna hapo tutashinda zaidi ya goli moja. Naamini wananchi wana kiu ya kushangilia magoli mengi.
Leo KenGold bana wameonyesha uwezo wao mkubwa mbele yenu.
Yes.
Mnakubali?
KenGold, so KenGold tu, timu yoyote inaweza kaa ni mbovu, lakini inapokutana na Yanga wakacheza vizuri zaidi. KenGold hakuwa na michezo mizuri katika mechi ambazo zimepita, lakini unapokutana na Yanga wachezaji mentality yao wanajua kabisa hii ni timu kubwa. Mchezaji ana mambo mawili, moja kujisafishia jina kwa ajili ya usajili, kwa sababu KenGold ni timu ndogo tofauti na Yanga. Anaamini kama atacheza vizuri basi amna anaweza akasajiliwa hata kama sio Yanga, lakini anaweza akasajiliwa na timu kubwa zaidi.
Kwa hiyo wengi wana perform vizuri kwa ajili ya usajili.
Kwa hiyo yes, lazima perform vizuri. Ndio maana umeona katika mechi kubwa nyingi duniani wachezaji wana perform vizuri na wanaondoka. Mwangalie historia ya James Rodriguez katika mechi ambazo katika kombe la dunia aliperform vizuri akachukuliwa. Lakini mwangalie kina Antonio Rudiger ambao wametoka Chelsea wameenda Real Madrid, walipokutana na Real Madrid waliwakazia kweli kweli, alicheza katika kiwango kikubwa. Waangalie yani wachezaji wengi wazuri wanapokutana na timu kubwa wanafanya vizuri kwa ajili hiyo. Lakini pia KenGold lazima wajue kwamba wako nyumbani, katika uwanja wao nyumbani, ni vibaya kufungwa goli nyingi ukiwa nyumbani, heshima inakuwa inaondoka. Kwa hiyo umefungwa goli moja hawezi kuchekwa, kwa sababu ukichekwa atakwambia mbona umefungwa goli 5, wewe mbona umefungwa goli 6. Yes.
Wewe ni mmoja wa mashabiki ambao mnaamini kwamba Baleke akipata nafasi anaweza akafanya chochote. Kwa sababu sasa hivi hatuoni akipata nafasi.
Yes. Ligi ni marathon, tuna mechi nyingi sana zinakuja, lakini tuna michuano mingi sana. Ni mapema sana. Yaani Baleke bado hajaingia kwenye kikosi. Ni kama vile Pacome alivyoingiaga msimu uliopita, tuliona hakuwa katika nafasi ya kikosi cha kwanza. Walikuwa wanacheza wanaocheza. Hata ile mechi ambayo tulipoteza dhidi ya watani wetu pale Tanga Mkwakwani, Pacome alitokea benchi. Na mechi ambazo zinakuja alitokeaga benchi, kuna mechi ya kucheza. Lakini alipokuja kupewa nafasi alionyesha kitu kizuri. Kwa hiyo sasa hivi Baleke apewi nafasi, lakini atapokuja kupewa nafasi atatoa challenge kwa Mzize na Dube. Lakini pia ni mechi ambazo zinakuja ziko nyingi sana. Kuna mechi ambazo tutamhitaji Baleke aanze, kuna mechi ambazo tutamhitaji Dube aanze, tuna mechi ambazo tutamhitaji Mzize. Kwa hiyo hilo jambo ni la
Inde sana.
Ni kawaida kwa sababu tumetoka kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo kifupi, yani tumejitahidi sana, tumejitahidi na kwamba mimi kwanza kwa kifupi sikutegemea kama tutapata hiyo goli moja. Kwa sababu pia tumepata goli moja mapema, kwa hata timu pinzani naye alishaonesha uoga, na Yanga kama kawaida yake ukimwogopa anakuheshimu. Si umeshamuogopa kwa anakufunga tu kwa adabu, anakupa tu moja, kikubwa pointi 3 muhimu. Kwa hiyo angegoma ndio ungeona boli sasa tunapeleka moto.
Wapinzani wewe waoni kama wale pia wanatisha kwanza kwenye usajili wao Azam, Simba. Japokuwa saizi naona kuna Singida Black Stars pale yuko fiti sana.
Hao wote wanaelewa, bora anaelewa. Kama kwa mfano tu nimeangalia juzi mtandaoni, nimeangalia hii nani haya makundi ambayo Yanga tayari ameshavuka. Kwani kujua tu kwamba Yanga pia naye kapita tayari anaanza kuogopa. Sasa hawa kina Singida nitaongea nao nini jamani? Tulikuwa tunanifezesha hapa. Pointi 3 kwa Singida uhakika hiyo bora inaeleweka.
Okay. Okay, anyway, lakini mtazamo wako unavyoona Yanga na kwenye ligi ya mabingwa ambao umegusia. Nafika stage ya robo kama msimu uliopita ama unaweza kavuka zaidi?
Kwa mimi ndoto zangu naona kabisa finali hii hapa. Kwa sababu kama mara kwanza tuliambiwa tuishie makundi na kocha aliambiwa hii yani timu ifikishe hatua ya makundi. Akapita akaenda nusu na alikuwa anaingia nusu. Sasa ile tu uni hapa na pale kama unavyoelewa. Goli kali kabisa Aziz Ki anasema eti ilikuwa si goli. Yaani mpaka leo sielewi, yani mpaka leo kuniuliza na baki sielewi kama najua ni goli kabisa. Lakini wanakataa. Sasa nashindwaje safari hii sisi lazima tufike finali. Kwa sababu tuna kila sifa ya kufika finali, kila sifa. Wewe ndani unakuta kama ndani yupo Dube, benchi amekaa Baleke, uogopi kaka?
Okay, na sio kwa lazima sana. Mpinzani gani ambao unahofu naye msimu kwenye ligi kuu? Kwamba anaweza akakusimamisha akaokota alama hata moja kati ya tatu au zote?
Yaani kwa kweli mpinzani sijaona, kwa sababu kama mimi mwengi yangu ilikuwa ni Azam na Simba. Sasa kama Azam nimempiga 4, unakuja tena Simba nimempiga goli 3, 2 amekataa, amesema offside ya kida, moja akaruhusu. Sasa nikaona sasa haina shida kama mara kwanza ile ngao hisani ya mwaka jana nilimpiga goli 2, alifuta zote akasema offside zote, nikasema safari naongeza. Nimekuja kuongeza 3, kachagua tena kaka nafuta 2. Sema basi acha moja ipite, imepita amelizia. Sasa sioni mimi kunisumbua, sijaona kabisa.
Okay.
Bon.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Dar es Salaam ndugu yangu.
Ah, Dar es Salaam. Kwa umesafiri kutoka Dar kuja Mbeya.
Ya, kawaida yetu kuifuata Yanga popote inapoenda ndani ya nchi hii, sisi tunaikuwa tunaifuata. Hata iende Kigoma, iende sehemu yoyote, sisi Yanga tunaifuata. Na this time tumeifuata na tumepata alama tatu zote muhimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kujiandaa na mchezo unaokuja pale Chamazi dhidi ya KMC.
Okay, kikubwa ilikuwa ni kipi kwa wewe, mtazamo wako? Ilikuwa ni magoli mengi ama alama tatu?
Kikubwa ilikuwa ni alama tatu, maana mara nyingi tukija Mbeya tuna drop alama. Prison ameshawahi kutupokonya alama mara kadhaa hapa Sokoine, Mbeya City ashawahi pia. EF mnajua tulikuwa tukija Mbeya tunakosa hata hiyo alama moja. Unapokuja Mbeya na kupata alama tatu hauwezi kuangalia magoli. Na uzuri sisi ukiangalia kwenye fixture Yanga tulivyopangiwa, tumeanza kwanza na game za away. Sasa kushinda away alama tatu zote muhimu karudi nazo nyumbani ni ushindi mzuri na ni backup nzuri kwenda kulitetea taji letu la ligi kuu NBC ambalo tuko nalo karibu ni msimu wa tatu mfululizo.
Okay, quality yangu unavyoitizama na ushindani ambao uliopo wakati huu kwenye ligi, endorsement ambayo imefanyika, unaona bado mna nafasi kubwa zaidi kwenda kuchukua la nne mfululizo taji.
Ya, na ungeniuliza title contenders ambao ni wanatakiwa kuwepo kwenye ligi kuu msimu huu ni Yanga. Yaani hauwezi kuongelea ubingwa wa NBC bila kuiongelea Yanga. Cha kwanza ni bingwa mtetezi, cha pili amesajili, angalia wanavyo operate. Tumetoka kucheza mchezo wa kimataifa tumeshinda goli 6. Unaposhinda goli 6 hata siku 4 zijaisha unakuja kucheza mchezo mwingine wa kimashindano. KenGold ambaye wamepoteana michezo karibu mitatu. Mchezo wa 4 pengine wangetamani kufufukia, wanakuja kucheza na Yanga. Ndio maana umeona leo wamekuwa kama wana vision ya timu fulani ambao labda unaweza kusema ina alama, kumbe hawana alama hata moja. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa Yanga tumeshatumia energy kubwa kule Zanzibar na wao wanaochukulia kama mchezo mkubwa na kwenye big game chochote kinatokea. Lakini mwisho wa siku Yanga tumeweza kuchukua alama. Tumechukua alama za Kagera kule tumeanza nazo, tumekuja kuchukua za hapa. Ni aina ya mechi ambazo Yanga tulikuwa tunaangusha alama. Ukiziongelea alama 80 ambazo msimu jana tumechukua ubingwa, za pale Kagera tulikuwa hatuna, za hapa tulikuwa tuna moja. Mwaka huu tushachukua Kagera 3, hapa tumechukua 3. Kwa hiyo inaonyesha yani ile mentality ya Yanga kuutaka ubingwa wake, na inshallah tutauchukua, na katika ubingwa ambao tutauchukua mapema pengine kuliko msimu wowote ule. Huu hapa tunaweza tukachukua angalau bado mechi 5 mpaka 6, kwa sababu angalia aina ya wapinzani ambao tuko nao sasa hizi kwenye ligi kuu, ndio hao akina KenGold wanakaza, lakini mwisho wa siku alama 3 unaondoka nazo. Angalia wapinzani ambao tumewadrop wameondoka. Nadhani Yanga tutaenda kuchukua ubingwa kabla ya mechi 5 kama ninavyokuambia.
Okay, anyway, tupo na shehe mwingine hapa.
Na Chunya kwamba timu yetu ambacho wametuzidi wenzetu ni hamasa. Mimi niwaombe mechi inayofuata wadau mbalimbali kutoka Chunya, tuna mabilionea wengi, mmoja amepata bilioni 20 juzi Msigwa.
Tunamsikia wewe.
Wakitokea wawili watatu wakasapoti timu yetu, timu itaweza kufika mbali zaidi. Mimi naamini tukijitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mechi zetu, vijana wetu watapata hamasa kubwa, kwa sababu Chunya si ya kitoto, ni wilaya moja wapo kubwa, ni wilaya ambayo ina mapato kuliko baadhi ya mikoa mingine. Kwa hiyo hatuko vibaya, tukiungana mkono tutasaidia timu yetu kufika mbali zaidi.
Sawa, shukrani. Huyo.